Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na vita nzito ya maneno ambayo imeweza kujitokeza hapa kati ya Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Mange Kimambi pamoja na Diva the Boss. Ambako aliyeanza alikuwa ni Diva the Boss, ambapo Diva aliweza tu kuposti ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram ambako aliandika tu kwamba ya Rabi, nipe kilicho bora, iwe kazi, maisha, hata marafiki, iwe mapenzi, pesa, furaha, hata safari, cha kwangu peke yangu na cha kwangu cha kunipa raha na furaha maishani mwangu. Kama ni mume awe wangu peke yangu, nitamjali na kumpenda na kumheshimu na kumtunza vyema, awe bora, awe mwema, awe na utu, awe na kujali. Anasema kwamba na awe na imani na anipe amani na nafsi, kwamba anipe amani ya nafsi pamoja na mwili, nafsi, roho na mwili. Ya Rabi, nipe yako nuru iliyo njema. Ukinipa atayenipenda awe wangu peke yangu, ya Rabi, atayejua thamani yangu na kunipa heshima thabiti, ya Rabi, make me an instrument of kwamba of a peace. Anasema kwamba wakushare aku wakushare aku. Anasema kwamba I don't want that type, never ever. Ya Rabi, ni kiswali swala ni kwako tu, na hofu yangu iwe moyoni na si mavazini. Ya Rabi, nipe kwamba give me more, nitoe sadaka, ni kushukuru na nigawane na wengine. Ya Rabi, bless me with twin flame. Ya Rabi, nipe thamani yangu kila siku. Anasema kwamba bring that diva back, yule wa Tanzania, yule mwenye kupendwa zaidi na zaidi na zaidi, yule diva lovely sweet and caring, yule diva yule diva yule. So hapa manake anasema Mungu amjalie yaliyo mema. Kwa kifupi, Mungu amjalie yaliyo mema. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akauona huo ujumbe ambao Diva the Boss kaweza kuandika, ambako Mange Kimambi akaja akasema kwamba I know mimi ndo mtu wa mwisho kabisa you want to hear from, ila still inabidi nikwambie. Anasema kwamba I know mimi ndo mtu wa mwisho kabisa you want to hear from, ila still inabidi nikwambie. Nimesoma hii post yako nimelia sana. Hii depression ya kupendwa na mwanaume, anasema kwamba is so serious mpaka nimeogopa. Diva, love start, kwamba love starts with yourself. Jaribu kujipenda wewe kwanza, jaribu kumpenda na kumkubali Loveness na sio Diva. Ukishajikubali na kujipenda wewe na kujithamini mwenyewe, anasema then it's either for mtu mwingine kuja kukupenda. Anasema yani maombi yako yote ni mume, mume, mume and more mume. Jamani, kwanza kwani lazima mume? Hakuna mwanamke anachopungukiwa nacho, kwamba hakuna mwanamke anachopungukiwa nacho bila mume. Anasema kwamba isee, labda watu tuko tofauti sana. Mimi dua yangu for the last 5 to 10 years ilikuwa ni kuomba Mungu anipe mihela mengi. Anasema kwamba na mimi na wanangu tuwe na afya, maana hela nyingi bila afya ni nothing. Huyo mume alikuja by the way. Alafu I think ukiwa huna time kivile na kupata mume na kujikita kwenye mambo mengine ndo utapata mwenza bora kabisa, ila ukishakuwa desperate hivi kama Diva the Boss, I say, anasema kwamba utato dash dash mpaka na wadudu. Anasema na huyo mume unayemtaka hatokupenda, kwamba hautompata. Diva the Boss anasema kwamba Diva the Boss, Diva the Boss, tatizo lako bado hujajijua wewe ni nani as a person au as a woman, yani bado hujajitambua au hujajikubali. Anasema kupata mwanaume ukaishi naye na mkaelewana kabla ya wewe kujitambua itakuwa ni ngumu mno. Yani namwonea huruma huyo kiumbe. Just a few weeks alisema anarudi kuwa Mkristo.
Kwamba yani namuona, akasema kwamba yani namuonea huruma huyo kiumbe. Just a few weeks alisema narudi kuwa Mkristo na atafunga Kwaresima, akadhani itamstua mganga mwenzie, ndo kwanza akaenda kuoa kitoto kibichi na kusema kwenye interview kuwa anataka mwanamke anayejua dini. Ghafla Diva the Boss akabadili mawazo na kurudi kwenye Ukristo na kuanza kujiposti akiwa kwamba ghafla Diva the Boss akabadili mawazo ya kurudi kwenye Ukristo na kuanza kujiposti akiwa msikitini. Kabisa dini inanoga, dini ikanoga zaidi, yani hajielewi kabisa, anayumbishwa. Ila wanawake sisi bwana, Mungu huwa anajaribu kutuondoa sehemu ambazo sio sahihi, ila sisi wenyewe huwa ni wabishi, tunapambana kubaki hapo hapo. Na wewe Abduli, hebu mwache mwenzio bwana, kama kuna sehemu umemfunga mfungue jamani, muonee huruma. Anasema kwamba uko wazi kabisa kwamba humpendi huyo mwanamke, lakini please mwache bwana aende. I think tatizo Diva the Boss hajawahi kupata mwanaume wa kumtamkia ndoa, na so hajiamini kama anaweza kupata mtu, ndo ikabidi akomae na huyo mganga. Unaona bwana, so ni ujumbe ambao Mange Kimambi ikaweza kuiandika. Yeye akaweza kusema kwamba exactly kabisa posti zake amebezi sana kwenye ndoa. Mume huu hizi mume, by the way, jipende, fanya kazi kwa bidii, jitambue, heshimu watu, mume atakuja mwenyewe bila kufosi, na ikiwa hakuja isiyo issue kubwa sana, tafuta pesa. Anasema kwamba ndio mume wako Diva the Boss. So hapa anasema tafuta pesa kwa sababu kwamba laugh out loudly. Tuliokuelewa tuna comment wapi? Maana kaa maisha ya ndoa ni magumu sana kuliko hata kwenye prison.
The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.